Mtu anaweza lipa shamba kama original title deed haijatokea? Sasa mfuasi anamaanishaje? Original title deed haijatokea. So hii shamba ilitoka ya subdivision. Let's assume imetoka subdivision. So shamba ya 10 acres ikitoka subdivision tunatoanga title deed za kwanza zikisema 50 by 100. Na wewe mfuasi ulikuwa unanunua 50 by 100. Period. Kama shamba haina hiyo ready title deed yenye maybe anasema original title deed, wachana nayo. Na the only way ya kujua the original title deed ni ufanyie land search. Ukifanyia land search lazima iseme 50 by 100. Otherwise ukienda kufanya land search ya 10 acres ni kama mimi nikinunua hii Indomie. Nikinunua Indomie nafanyanga expiry date ya hii peke yake. Sijaenda kwa supermarket kuconfirm Indomie zote huwa zina expire siku gani. Ni hii peke yake moja yenye nilinunua. So the same ukifanya hivyo land search na itokee ready title, sasa utaweza tu kutransfer. So period, kama mtu hana ile ready title deed ambayo inasema dimension zako na ufanye land search, so land search bado jina ni yake, wachana nayo. Period. Civic education, kama una swali yote, my number is always in the bio. You can always reach me out kama una swali ya civic education at a consultation fee. Thank you.